قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Islamu na Yesu alikuwa ni Muislamu.
Lakini naye akatuma wanafunzi wake kwa mataifa.
Wanafunzi wake, hebu sikia aliwatuma wapi? 15 baba, sikiza kitabu cha Mathayo.
15 mambo ya Mathayo.
Sikiza Yesu aliwapatia instruction gani?
Sikiliza vizuri eh.
Wewe mtu mzuri sana kabisa.
Huyu anaelewa vizuri.
Alafu dada, nataka nikuje kwako, maanake kuna mtu kitabu nasoma na sijamaliza kuhusiana na SDA kwa sababu mimi nafanya comparative religion. Kuna mtu anaitwa Ellen G. White, kwa sababu makao makuu ya SDA iko Amerika.
Ellen G. White.
Huyu Ellen G. White katika Second World War ndio walianzisha hii dini inaitwa SDA Seventh Day Adventist Church. Alafu huyu Ellen G. White, nyinyi mna itikadi ni nabii mwanamke. Hapo utakuja utanifunza saa hii. Hawa Wakristo wengine hawana habari, na ndio mnaabudu Jumamosi, amwabudu Jumapili, hawana habari hawa wengine. Hizo habari mtatueleza leo. Safiri wewe na usitake, hapo kuna maswali eh?
Inasema hapa kuna maswali. Inasema hao tena ashara
Na hawa wanafunzi wa Yesu 12 Yesu aliwatuma.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema.
Na usiondoke dada, maswali sikuulizi hiyo, nataka uulize yako hiyo, sitakuuliza leo hiyo, labda kesho au kesho kutwa.
Haya baba, unaonekana
Hiyo sikuulizi kwa sababu najua wewe sio mchungaji, weka wewe ndio utaniuliza hiyo, siwezi kukuuliza.
sasa baba mpaka
Wachungaji ni kuwapata ndio utawauliza wa Kisabato.
unajua baba umefanya kiti iwe moto, dada ametoroka.
Kaya hiyo sitamuuliza hiyo, nimetoa haki, sitamuuliza hiyo.
Hautaulizwa toka hapo.
Safiri wewe na wewe, sikiza kakangu, hawa thenashara ni wanafunzi 12 wa Yesu.
Na inasema hao tena ashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu aliwatuma tena akawapatia instruction, akawaambia hivi,
katika njia ya mataifa msiende,
sikiza, katika njia ya mataifa msiende. Mataifa ni Gentiles. Gentiles ni mtu yoyote ambao sio Myahudi, sio Mwisraeli, ni sisi. Yesu anawaambia katika njia ya mataifa msiende, hata mwende.
wala
Hey.
katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Tena anaambiwa wacha Gentiles, hata Wasamaria msiingie kwao, afadhali
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba gani? Patie microphone.
Anayo
Ndio hao Yesu aliwatuma akawapatia hizo instruction. Kawaambia katika njia ya mataifa, kwa Wakikuyu, Wajaluo, nani hawa, msiende. Afadhali na kwa Wasamaria tena msiingie. Wasamaria ni kama Kenya na Uganda. Anaambiwa msiingie, afadhali mshike njia yenu kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ukisoma 57:17 kitabu cha Isaia, Yeremia inakuambia Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Sasa habari wewe, lete swali lingine ambayo uko nayo. Akina mimi na maswali ya kukuuliza kijana wewe. Ushajua vizuri Yesu ni Muislamu, ni wewe umfuate uende msikitini. Na Yesu alikuwa akishika Sabato, lakini Sabato yake alikuwa akishika kwa msikiti, sio kwa kanisa. Kama dada anashika Sabato, kosa yake moja anaishikia kwa kanisa, wakati Yesu alishika kwa msikiti.
Wakati tunaambiwa kwamba alikuwa alienda kuvuruga kanisa wakati alikuwa afanya biashara katika kanisa, wakati katika hekalu.
Naam. Naam.
Hekalu ni kanisa ni nini? Msikiti.
Hekalu ni nini? Swali nzuri sana. Hekalu ni moja iliyojengwa na Nabii Suleimani, iko katika mji wa Yerusalemu. Sikiza, hekalu ni nini na ibada gani inafanywa hekaluni? 11:1 Ufunuo wa Yohana.
11:1 mambo ya Ufunuo wa Yohana inasema
Sikiza, hekalu ni nini? Yesu katika maisha yake hajaingia kanisa. Ndio ukaona makao makuu ya makanisa yote, hakuna makao makuu ya kanisa yote iko Israeli. Roman Catholic ndio kanisa ya kwanza, mkubali mkatae, ilijengwa Vatican, Rome, Italy, na kiongozi wake alikuwa ni huyu Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa ni Mrumi wa kuzaliwa. Paulo hakuwa Myahudi. Ndio kanisa ya kwanza ikajengwa Italy, haikujengwa Israeli.
Vatican,
Ilipotoka hii Roman Catholic ndio ikaingia akina Martin Luther wakaleta hizi zingine. SDA ikakuja katika Second World War na makao makuu yao iko Amerika, haiko Israeli. Sasa swali wewe unajiuliza, itakuwaje kiongozi anaongoza nchi ya Kenya, State House yake iwe iko Uganda? Hiyo ni kiongozi wa aina gani? Yaani makao makuu ya rais wa Kenya iwe Uganda na yeye ni rais wa Kenya.
Uganda, Kampala.
Hiyo utajibu baadaye, tulia. Somee baba 11:1 ajue makao makuu nini hiyo.
Mambo ya Ufunuo 11:1 inasema, nikapewa manzi kama fimbo,
Safiri nikapewa mwanzi kama fimbo.
na mmoja akaniambia, inuka.
Angalia kwanza, kuna kitu nataka ujifungue. Angalia Waislamu.
Ukitaka kujua historia ya Uislamu, wengi wanaenda Maka. Maka ni mahali alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakufa Madina, akazikwa Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakienda wanaona msikiti wa Mtume na kila kitu, historia wanaiona. Wanaenda kwa maji inaitwa maji ya Zamzam, mahali Nabii Ismail alipotoboa wakati wamekimbia wakiwa na mamake. Maji inaitwa maji ya Zamzam inaonekana. Kuna sehemu aliyokanyaga Ibrahimu inaonekana pale Maka. Wewe ukitaka historia ya Ukristo, badala uende Israeli unaenda Italy, utajulia wapi? Wakati Yesu hakukanyaga Italy. Si ukuje Elio, si ukuje Elio uone hapo kuna kakona kona.
Na Yesu si Mtaliano.
Wewe ukitaka historia ya rais wa Kenya unajua ametoka wapi, utaenda kuangalia huko kwao. Hauwezi kuangalia sehemu nyingine.
Nasema
Safiri wewe.
nikapewa mwezi kama fimbo,
Nikapewa mwezi kama fimbo.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu,
Hey! Sikiza, ukalipime hekalu la Mungu inaitwa Masjid Al-Aqsa ambayo iko Jerusalem. Ndio iko pale, ndio unaona Wapalestini na Wayahudi wanaipigania. Malizia baba.
ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu, na hao
Hey! Ehe. Sikiza, kwa hekalu unaambiwa na hao.
wasujudue humo.
Patia microphone.
Anayo
Kwa hekalu tunaambiwa kunafanywa ibada gani?
Sujudu.
Usujudu. Ukiona wewe unapita barabara uona mtu akiabudu akipeleka uso chini, unajua huyu dini gani? Eh?
Hata Wakristo wanapiga magoti na wanasujudu.
Oh, kuna Wakristo wanasujudu.
Ndio.
Asanti, ni kweli. Qur'ani ni maneno ya kweli, inasema kunao wanaosujudu. Qur'ani 3:113. Kwa maneno yako ya kweli, sikiza, ukisujudu utakuwa nani? Utakuwa Mkristo au Muislamu? Yaani Qur'ani ilikuwa inajua 3:113.
3:103 inasema
Huyu kumbe anajua kabisa.
3:113,
Qur'ani ilikuwa inajua utakubali kuna Wakristo wanasujudu. Sikiza, wakisujudu wanakuwa nani?
wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Sikiza, waliopewa kitabu sio wote sawa. Watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu sio wote wako sawa.
Katika hao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu
wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku
Yaani usiku hawalali wanasoma tu vitabu. Naona dadangu kama yeye amebeba vitabu vingi hivyo, ndio ukaona kanisa yake haweki msalaba, na wewe haujajiuliza kwa nini. Wewe unakaa tu hivi hivi, nakupatia hiyo siri, wewe hauna. Ndio unaona msikiti hawaweki na SDA hawaweki. Au SDA ni Waislamu kwa mlango ya nyuma.
kabisa,
Na kuanza kuonyesha vizuri. Bali sio wewe.
wamebakisha masekunde tu kwa Waislamu.
Malizia.
Inasema wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na pia wanasujudu,
Sikiza, na pia wanasujudu. Hata Mkristo utamuona akisujudu. Akisujudu anafanyaje?
yani wamesilimu, wamekuwa Waislamu.
Patia microphone. Kumbe ukiona Mkristo akisujudu unajua amekuwa nani?
Kuwa Muislamu kusema nini? Sababu umejua kwa mujibu wa
Kuwa